Hakika sioni faida ya huu utajiri niliyokuwa nao, ikiwa mtoto wangu Kevin anaishi akiwa kwenye matatizo haya. Kwenye ukoo wetu hatuna mtu aliyewahi kuwa na ugonjwa wa akili. Nami nina mtoto mmoja na wa pekee. Hakika hili linaniumiza. Pendo, mimi naamini mtoto wangu atapona, lakini sina imani na masuala ya waganga kabisa. Imani yangu ni kwamba hili ni tatizo tu la kisaikolojia. Atakaa sawa Kevin wangu.
Kwa hiyo unamaanisha tutaendelea kukaa na mtu yuko hivi hajitambui? Anayoyafanya ni kama mtoto wa miaka 2. Kiukweli mimi nimechoka. Najua utachukulia kuwa sikumzaa, ndiyo maana nakataa. Lakini ukweli ni kwamba si hivyo hivyo unavyodhani. Hili jambo la kulea mtu asiye na akili linahitaji taaluma. Sasa kuna kitu kimoja. Mimi nataka talaka yangu niondoke. Maana hii ndoa imekuwa mateso. Siwezi kuhudumia mtu mzima kama huyu na matatizo aliyokuwa nayo.
Pendo, mke wangu, unawezaje kuniacha katika nyakati ngumu kama hizi? Na kutegemea mke wangu. Wewe pia muhimu. Kumbuka nipo kwenye kipindi kigumu na nahitaji faraja kwa sasa. Lakini mwanangu Kevin pia ni mtu muhimu kwangu. Tafadhali, naomba uendelee kunivumilia mke wangu, kama namna ambavyo uliniahidi mbele ya kanisa siku yetu ya ndoa.
Hivi mimi ndo nitakuwa na moyo wa chuma ama moyo wa plastiki? Tazama, wadada wa kazi wote wanashindwa kazi na kuondoka. Mimi kiukweli nimechoka. Kama utaweza tafuta mtu wa kukutazamia huyu mtoto wako au umpeleke kwenye vituo vya wagonjwa wa akili. Vinginevyo mimi nitapatoka hapa. Mama, kiukweli unitendei haki. Mimi nataka kwenda kupambania ndoto zangu mjini. Nitaendelea kukaa hapa na kung'ang'ania kilimo duni kinachotusaidia kupata chakula peke yake hadi lini mama? Kumbuka, natamani na mimi maisha yetu yabadilike. Lakini zaidi nikusaidie mama yangu, kwani mimi ni binti yako wa pekee. Mama, una kila sababu ya kuniruhusu na kuniamini. Mimi naamini kila kitu kitabadilika kama nitafika mjini. Hapa kijijini hakuna fursa yoyote itakayoweza kubadilisha maisha yetu. Zubeda mwanangu, sina maana ya kukuzuia kwa maana heti sitaki uende mjini kutafuta maisha. Hapana, hata mimi natamani maisha yetu yabadilike mwanangu. Tuko wawili tu na tunategemeana. Lakini mwanangu, nimetawaliwa na hofu. Ikitokea ukafika mjini na ukapata matatizo, ni wapi mimi nitaanzia? Na ndiyo maana natamani niendelee kukuona hata kama tunakuwa na maisha magumu. Binti yangu, nakukataza kwa kuwa pia nimekuzoea Zubeda. Mama, naomba nikutoe hofu. Mimi naamini palipokuwa na lengo jema, Mungu husimama nalo. Nina imani Mungu ataniongoza katika madhira na mabalaa, na siku moja nitarudi hapa nikiwa salama, kama tu utaniruhusu mama yangu. Nakuomba mama, kumbuka yote haya nayafanya kwa ajili yetu.
Mwanangu Zubeda, umenikumbusha mbali. Umenikumbusha kuhusu baba yako. Hata yeye aliniaga kama unavyoniaga mwanangu. Na wakati huo aliniacha nikiwa na ujauzito wako wa miezi 7. Tangu kuondoka kwake hadi leo hii sijamuona tena. Tena. Mwanangu, nina hofu na wewe usije ukapotea nikabaki mwenyewe.
Baba, wanakuja kuniua. Wazuie baba. Hao wanakuja kuniua jamani. Wamebeba bunduki, wamebeba silaha kali za kivita. Wananifuata mimi mtu mmoja. Nitawezaje kupambana nao? Baba nisaidie. Wanashirikiana na wachawi. Tazama, hao wanakuja wengi, wamevaa nguo nyekundu na nyeusi, kaniki za kiganga na za kichawi. Baba, sasa naenda kupambana nao. Leo siwaachi. Kevin mwanangu, wala hakuna mtu yoyote anayekuja kukudhuru. Mimi nipo hapa baba yako, na nitahakikisha nazuia jambo lolote baya linalotaka kukukuta. Hebu tulia mwanangu. Ndiyo, ni lazima nitafute binti wa kazi atakayemudu kumtazama kijana wangu.
Mama, pole mama. Hata mimi umenikumbusha jambo la huzuni. Sijui baba yangu yuko wapi. Walau basi hata ningemuona sura yake, na mimi ningeweza kufarijika. Mama, niruhusu niende mjini kwanza nikatafute pesa. Naamini nikipata pesa inaweza kutupa furaha tuliyoitafuta kwa muda mrefu. Tafadhali mama yangu. Binti yangu, ninakuombea kwa Mungu akusimamie. Siwezi kuendelea kukuzuia, kwani naliona lengo lako ukiwa ni mtu mwenye hitaji kubwa. Mungu atakutangulia binti yangu na atakubariki kwa kila jambo. Mimi kama mama yako nakutakia laheri na nimeridhia uende mjini. Wow, vizuri sana mama. Nashukuru mama yangu kwa kuniruhusu. Na kuahidi nitafanya kila uliloniambia na nitafuata ushauri wako. Nitakuwa makini mama. Nakupenda sana mamangu. Nakupenda pia Zubeda wangu. Zubeda, karibu sana nyumbani mwanangu. Habari ya kijijini? Ni muda mrefu sijafika, hata sijui mazingira yalivyo. Miaka 10 sio midogo. Miaka mingi sana imepita. Hata hivyo watu wa kijijini wanakukumbuka, na nina salamu zako nyingi sana kutoka kwa Bibi Mlandugwa. Ametaka nikusalimu, naye amedai anatamani kukuona warau urudi kijijini mara moja kwa salimu. Wow, jamani, Bibi Mlandugwa, hata mimi nimemkumbuka sana. Unajua mimi na Bibi Mlandugwa tumekuwa tukicheza wote toka tukiwa watoto wadogo. Ni rafiki yangu wa pekee. Nami uliponitajia hapa nimemkumbuka kweli kweli. Nitafanya mpango ili niende kuwasalimu watu wote kijijini. Hata hivyo, karibu sana mwanangu. Na hapa ndiyo nyumbani. Jisikie huru. Jitahidi kufuata yale nitayokueleza, maana jiji lina mengi sana hili, ya kutisha na ya kufurahisha. Nitakuwa makini shangazi. Ni lazima nihakikishe natimiza malengo na ndoto iliyonileta mjini.
Unajua shangazi, familia yetu ni watu maskini sana. Ni wewe pekee walau uliyefanikiwa, kwa kuwa mjomba ni mtu mwenye pesa na amekuoa akiwa na fedha nyingi. Lazima mimi nijitahidi shangazi, niweze kumsaidia mama yangu, na mimi ndiyo mboni yake ya pekee. Hivyo nakuahidi shangazi, nitafata kilichonileta mjini. Nitakuwa makini na kukusikiliza. Mganga, mimi naona swala la kumpa ukichaa peke yake mtoto wa mume wangu haitoshi. Bado sina uhakika wa kuchukua mali za mume wangu na kuzimiliki peke yangu. Huyu mtoto ataniwekea kiwingu. Mimi naona kama kuna uwezekano tumalize zoezi, tumuue tu kabisa. Mwana mama, kwa nini umeamua kuwa mkatili hivyo? Adhabu tuliyompa yule kijana inamtosha sana. Kumbuka, anaishi kwa mateso. Unafikiri kumuua itakuwa ni njia sahihi? Hata kama atatokea mume wako amekufa, hawezi kurithishwa mali mtoto aliye na ugonjwa wa akili. Ni lazima utakabidhiwa wewe mke wake. Mganga, kama tatizo ni pesa, niko tayari ni kuongeze pesa kiasi chochote unachotaka. Lakini mimi nashauri tumuue. Siwezi kuendelea kukaa na mtoto wa vile. Lakini pia kumbuka, mateso nayapata mimi. Hakuna mdada wa kazi yeyote anayeweza kukaa na yule mtoto. Nami nimechoka. Ni bora nimuue tu nipumzike jamani. Gharama za kulipia kifo ni kubwa sana, na unatakiwa kuwa makini, maana kwenye viapo hivyo ukienda kinyume, adhabu hiyo huwa inarudi kwako. Tafsiri yake ni kwamba wewe ndio utakufa badala ya huyo mtoto wa mume wako. Uko tayari kwa hilo? Mimi niko tayari na kuahidi nitakuwa makini. Siwezi kukosea sehemu yoyote ile, kwani nina uzoefu na unalitambua hilo. Nielekeze nini cha kufanya, nami nitafuatilia kadri unavyotaka, ili tu nimwangamize huyu mtoto, nibaki kuwa na amani jamani. Vizuri mwanangu Zubeda. Mimi nitakuunga mkono kwa kila hatua, kwa kuwa mjomba wako anajuana na watu wengi, hivyo nitamweleza hili na naamini atakutafutia kazi kwa haraka sana. Utapata kazi. Lakini nirudie kusema uwe makini, kwa maana muamuzi wa maisha yako utakuwa ni wewe mwenyewe, kama utataka kuyaharibu au kuyatengeneza.
Zubeda, natumai shangazi yako bado hajarudi, maana alinipigia simu nikiwa kazini, akaniambia leo ana safari, atakaa huko kwa muda mrefu kidogo. Nikaona ni muda mzuri na sahihi wa mimi kurudi nyumbani, walau niweze kukuchangamsha changamsha.
Nashukuru sana mjomba. Ingawaje alisema majira haya ndiyo anatarajia kurudi. Nashukuru sana mjomba, hata nilikaa na upweke. Unajua bado sina uzoefu mwingi, ukizingatia jumba hili ni kubwa, niko peke yangu. Ndio hivyo, lakini najitahidi tu nizoee. Lakini zaidi mjomba, nilikuwa nakukumbusha kuhusu swala la kunitafutia kazi, kwa sababu ndicho kilichonileta. Siwezi kuendelea kukaa hapa nyumbani kwa muda mrefu.
Usijali mjomba, msaada umepata. Mimi ni mtu mkubwa na mwenye nguvu hapa mjini, na nakuhakikishia utapata kazi kwa muda mfupi sana, ikiwa tu na wewe unaweza kunipa ushirikiano wa hapa na pale.
Hii, mjomba, vipi tena?
Mjomba, kwa nini umenifanyia hivi? Namwambia shangazi, siwezi kukaa kimya, nitamweleza yote shangazi ulionifanyia.
Pumbavu! Umwambie nini shangazi yako? Sasa ukitaka uone makali yangu, hebu fungua hilo bakuli lako. Hapa tulichokifanya mimi na wewe tumemalizana. Hatakiwi mtu yoyote kujua kilichoendelea kati yangu mimi na wewe. Ndiyo hivyo Injinia Lema. Mimi kimsingi nashauri kama kutakuwa na uwezekano, ni vyema ungeenda kutafuta mwanamke ambaye mtoto wako ataishi naye kama mpenzi wake. Unajua wakati mwingine mtu anaweza kupata tatizo la kisaikolojia kwa kukosa kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Naamini hilo linaweza kufanya kazi. Manake kama dawa zote ameshatumia na bado hali inazidi kuwa mbaya.
Dokta, kiukweli nakata tamaa. Ni njia nyingi sana ambazo tumezijaribu, lakini naona hakuna lolote lenye matumaini ya kuonyesha kupona kwa kijana wangu Kevin. Hakika hili swala linaniumiza sana, na kama nilivyokueleza awali, tatizo pesa dokta, ila tatizo ni kuhakikisha mtoto wangu anakuwa sawa, na niko tayari kulipia gharama yoyote ile. Dokta, hebu fanya kitu. Mimi hili jambo kiukweli linanitesa nafsi yangu na sina amani kabisa ya maisha. Hata mali nilizonazo hazina maana yoyote ikiwa mrithi pekee ninayemtegemea yupo kwenye hali ile.
Mr. Lema, binafsi naelewa hali unayopitia kama mzazi. Kwa maana mzazi kumuona kijana wako kwenye hali aliyokuwa nayo, kiukweli lazima uchanganyikiwe. Lakini na kushauri, jaribu kwanza hiyo njia ya mwisho, inaweza kuleta matokeo chanya.
Dokta, kwa namna anavyoonekana kijana wangu, hivi unadhani kuna mwanamke yoyote yule kwenye huu ulimwengu anaweza kukaa naye kimahusiano? Hilo jambo naona haliwezekani. Huyo mwanamke atakuwa ni mtu wa ajabu sana.
Mama, kwa nini unanipiga? Mbona mimi sijakosea jambo lolote?
Hujakosea, una uhakika? Hivi wewe, kwa nini unaniharibia mipango yangu? Tazama, mambo yangu yanakwenda mrama kwa sababu yako. Kwa nini usife? Kwa nini unanipotezea muda?
Mama, baba akirudi nitamwambia unanitesa sana na kunionea kipindi hayupo. Kwa nini? Mbona baba akiwepo unifanyii hivi? Akija sasa hivi nitakusemea, nitamwambia unanipiga na kunionea.
Usichokijua ni kwamba ukiwa hapa ndani utaendelea kupigwa na mimi siku zote za maisha yako, na sio kukupiga tu. Natamani hata ufe. Sitamani kukuona kabisa. Mtu unaharibu mipango ya watu. Mtoto wewe unastahili kupelekwa huko ukakae na vichaa wenzako. Unakaa hapa kwenye hii nyumba. Haya, hata kama utaachiwa mali, una uwezo wa kuendesha mali nyingi kama hizi? Maana yake wewe ni kichaa, utaanza kuchukua mali za mume wangu na kuanza kuzitapanya hovyo. Sasa una faida gani? Ni bora ufe tukuzike.
Bwana Lema, ni lazima ukumbuke kuwa pesa ndiyo kila kitu kwenye huu ulimwengu tunaoishi. Unajua pesa inaweza kuhamisha milima. Sasa inashindwaje kumnunua mtu mmoja kwa ajili ya kutekeleza hii kazi yako? Mimi nakushauri pambania hilo jambo, na kama unaona litakuwa gumu sana kwako, hata mimi nitakusaidia Namna ya kuweza kumpata huyo binti. Wapo mabinti wengi wenye shida na uhitaji wa kifedha na wanaweza kulifanya hili.
Dokta, mimi binafsi nikushukuru sana. Ukweli ni kwamba unanipa sana moyo na kunifanya niwe mwenye nguvu juu ya kukimbilia hili hitaji langu. Nitajaribu kufanya hilo unalolisema, lakini pia nikitarajia msaada wako kama ulivyoniambia. Nikushukuru sana, na mimi nitoke sasa kwa ajili ya majukumu mengine.
Vizuri, Engineer Lema. Nafikiri sasa ni muda mzuri wa kuweza kuanza hizi jitihada tulizosema. Lakini usisahau, hakikisha Kevin anatumia dawa zake mara kwa mara, kwa maana kuacha kutumia dawa inaweza kumuongezea athari zaidi.
Siwezi kuendelea kuvumilia hili. Mjomba amenidhalilisha, amenivua utu wangu. Nitakwenda kumweleza nani haya? Na nikimweleza shangazi akafahamu kuwa mjomba alinibaka, nitaharibu ndoa yao. Sina budi, inabidi niondoke. Lakini nitaenda wapi? Maana sina ndugu mwingine ninayemfahamu. Lazima niondoke nikaanze maisha mapya. Haijalishi magumu ambayo nitayapitia, lakini siwezi kubaki hapa. Najua mjomba atarudia tena na tena. Welcome boss. Habari za asubuhi. Karibu sana jamani, bosi wangu.
Ni salama tu Zinduna. Habari ya kazi?
Bosi, kazi zinaenda, mambo yamenyoka kama rula nakwambia. Wale wawekezaji wa kwenye mashamba ya karafuu nimeshamalizana nao. Hivi nilikuwa nasubiri ufike ili nikupe mrejesho tuanze mchakato wa kuandaa presentation my boss.
Wow, hizo ni taarifa nzuri sana Zinduna. Ndiyo maana napenda sana utendaji wako wa kazi. Unajua, nje ya utani na mambo mengi ya masiara uliyokuwa nayo kwenye utendaji wa kazi, wewe ni mtu mwenye weledi sana. Hongera sana kwa kufanya ushawishi kwa wawekezaji kuweza kuwekeza katika yale mashamba yetu. Tutapata faida kubwa sana kama kampuni, na kwa hili ni kuahidi nitakupa zawadi.
Basi bosi, nikwambie hivyo navyosifiaga, kuna watu humu ofisini hawapendi, yaani wanachukia kweli. Ndo vile tu mimi sina mambo ya kutaka kurogana rogana, ila narushiwa vitu vya ajabu bosi wangu. He. Kwa hiyo bosi, punguza kunisifia sifia mwego, nisije kupelekwa mulelo.
Zinduna bwana, basi sawa, mimi nitapunguza kukusifia. Lakini kuna kitu nimekumbuka. Baadaye kabla haujaondoka, nina shida muhimu sana sana ambayo nahitaji kuonana na wewe kwa mazungumzo. Tafadhali usisahau hili.
Sasa bosi, umeshasema mimi nani wapisha bosi wangu mwenyewe. Ukifa uozi, bosi mzuri, bosi hana mbambamba. Yani katika mabosi we bosi kabisa, sio bosi linatesa wafanyikazi. Bosi alitoi mishahara kwa wafanyikazi kwa wakati. Watu wanaacha mambo yao, wanaacha familia nyumbani, wanahangaika. Zikitoka hela bosi linasimamisha mishahara. Bosi wa hivyo mi simtaki, ila wewe bosi wangu nakupenda mwego, bosi wangu mwenyewe wa ukweli ukweli, kabla ya tarehe unasababisha.
Zinduna, unajua kuna muda natamanigi nikae na wewe kwa muda mrefu. Unafurahisha sana. Unataka kuniambia kuna mabosi ambao hawawapi wafanyakazi wao fedha? Kama bosi au tajiri, wafanyakazi ndio watu pekee wanaokutengenezea kipato. Ni lazima uwajali na kuwathamini, kwa sababu nguvu na akili zao zipo katika mafanikio yako.
Wewe unasema tu bosi. Kuna mabosi wana roho mbaya kweli kweli. Yaani bosi akimwona mfanyakazi anamwona ana ziki, anamwona huyo mfanyakazi hana cha kufanya, ndio maana akaenda kwenye ofisi yake. Basi nakwambia mtu unakuta anafanya kazi kwenye shirika au yuko ofisini anadai mshahara hadi wa miezi mitatu na watu hawamjali. Basi naye anashindwa kuacha kwa sababu uswahilini mambo magumu, inabidi aendelee kupambana. Lakini mabosi kama wewe nakwambia wangekuwepo wengi hapa nchini, nchi ingekuwa na maendeleo. Shenzi, mibosi mijinga mijinga inabidi ifutwe katika nchi, ifukuziwe mbali.
Zinduna, mimi acha nielekee ofisini. Usije kuniua kwa kicheko. Zingatia ombi langu. Usije kuondoka kabla hatujaonana kwa mazungumzo muhimu. Ndiyo. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, marhaba binti.
Samahani baba, mimi natafuta kazi, yaani kazi yoyote ya nyumbani au kukaa dukani kutoa huduma. Kazi zote hizo nazimudu vizuri sana. Nimeona unaweza kunisaidia kwa hilo baba yangu.
Unatafuta kazi? Mtoto mrembo mweupe gizani unawaka kama wewe, unahangaika na kazi za nini? Sikia, mimi unavyoniona naishi single kwenye hii nyumba yote. Sasa nadhani utakuwa umeletwa na Mungu. Ikikupendeza uje kukaa na mimi. Kila kitu nitakupatia binti mrembo. Mwanamke mzuri kama wewe, unaanzaje kufikiria kufanya kazi ngumu ngumu? Wewe unatakiwa kutulia na kila kitu upatiwe. Nipe hiyo nafasi malikia wangu.
Samahani baba, mimi nina shida ya kazi, wala sina shida ya kuolewa. Kama imeshindikana, basi samahani kwa kukupotezea muda.
Pumbavu! Nyinyi ndio wanawake wezi. Mnajifanya kuomba kazi kwenye majumba ya watu, halafu baadaye mnaiba na kukimbia. Nimekushtukia. Mwanamke mzuri kama wewe, unawezaje kukosa mwanaume wa kukufadhili? Unadhani kuna nyumba utakubaliwa kufanya kazi? Yaani nyumba kabisa ambayo ina mume na mke, mtu akupokee binti mkubwa kama wewe kama house girl? Hilo haliwezekani. Lakini zaidi, huna ushawishi wa kupatiwa kazi. Hebu fanya uchanganye hizo mbaliga zako na upotee haraka sana hapa. Pumbavu, asubuhi yote hii watu tumeamka tuna madeni, bado mnakuja kutufungafunga hela. Toka bwana.
Sikutegemea mambo yamekuwa magumu kiasi hiki. Nilidhani jiji litakuwa na fursa kama nilivyosikia, lakini kumbe mambo ni tofauti. Maisha yamekuwa magumu. Nimekosa msaada kwa shangazi. Siwezi kuendelea kuhimili hili. Ni lazima nirudi kijijini kwa mama yangu Ndiyo, nimefeli.
Zinduna, ukweli ni kwamba nahitaji msaada wako wa hali na mali, na najua wewe unaliweza hili. Nataka umtafutie kijana wangu Kevin mwanamke wa kuwa naye katika mahusiano, na kama utafanikiwa kwa hili, jambo la kwanza nitakuongeza mshahara mara tatu wa niliyokuwa nakulipa hapo awali. Lakini zaidi nitakupatia zawadi nono ya fedha kiasi cha shilingi milioni 10 kama sehemu ya malipo ya kazi hiyo.
Hii, jamani, hela tamu ila kazi nayo ngumu. Bosi, Kevin mtoto wako si anaumwa, hajapona, tatumzuka zinaingia na kutoka. Hey, sasa huyo mwanamke atakayemkubali kuwa bwanake atakuwa nani?
Zinduna, naelewa kuwa kazi hii ni ngumu, lakini sina namna nyingine. Imani yangu ni kuwa mtoto wangu ana matatizo ya kisaikolojia, hivyo akipata mtu wa kuwa naye karibu kwa muda mrefu inaweza kusaidia. Tafadhali usiniangushe Zinduna, sina mtu mwingine ninayemtegemea kuifanya kazi hii.
Basi jamani, bosi wangu usisononeke. I will try my best. Yani nipe muda wa wiki moja, nitapambana juu chini kuhakikisha napata mtu wa kumleta awe mke wa mtoto wako. Japokuwa kazi itakuwa ngumu bosi, ila mbele ya hela hakuna jambo gumu jamani.
Hivi mimi makosa yangu yako wapi hapo? Mtoto ameamua kuondoka yeye mwenyewe kwenye nyumba. Ulitaka nimkamate nimfunge kamba ili nimrudishe? Kama ameamua kwenda, mimi sikuwa na namna ya kumzuia. Kama ungelikuwepo wewe shangazi yake ndio ungepambana naye. Acha kunilaumu pasina sababu bwana.
Zubeda siyo mwenda wazimu wa kuweza kuamua kuondoka yeye mwenyewe pasina kuwa na shinikizo lolote. Mimi nakufahamu sana wewe.
Acha kujifanya unanijua jua sana. Ina maana wewe unanijua kama ambavyo chupi inalijua kalio. Hebu usinizoee. Alafu nimekwambia kama unahisi wewe mwenyewe umechoka kukaa humu ndani, fanya uende zako bwana.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kwa namna unavyonijibu, inaonekana dhahiri kuwa Zubeda ameondoka hapa kwa sababu yako. Nadhani lipo jambo baya ambalo ulikuwa unafikiria kulifanya dhidi yake. Sasa nisikilize, nakwenda kumtafuta mwanangu. Ikitokea nimempata na akanieleza swala lolote lile linalohusu unyanyasaji, basi nakwambia nitakukabili kisheria, nitakukabili. Dr. Jerry, natumai kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini kiukweli mimi naona tunachelewa sana. Kwani huu mpango haukutakiwa kumaliza hata miaka 3. Tazama, huu ni mwaka wa pili sasa na hatujafikia lengo letu. Mimi nataka tumalize hii kazi. Kwa nini usifanye mpango wa kumpa sumu Kevin ili afe? Kwa maana akibaki baba yake peke yake itakuwa rahisi sisi kumkabili na kumuondoa.
Pendo, najitahidi sana kukuelewa. Hata mimi nina haka kuliko unavyodhani wewe. Na ndio maana umeona wakati wote nimekuwa nikitumia muda wangu kuhakikisha Kevin anapata dawa za kumdhoofisha akili yake. Dawa zote anazotumia ni kemikali za sumu ambazo zinamfanya kuangamia taratibu taratibu. Kumbuka, mimi na mume wako ni marafiki. Siwezi kufanya vitu kwa haraka namna hiyo, kwani akija kugundua nami nitakuwa hatiani. Ni lazima twende taratibu taratibu, Pendo.
Jerry, ina maana hutaki tupate muda wa kufurahia mapenzi yetu jamani? Unajua mimi nimemisi kuishi na wewe sasa. Nimechoka kukaa na yule mwanaume nisiyempenda. We unaelewa, niko naishi naye kwa sababu tu ya mali zake. Upendo wangu upo kwako. Hebu fanya basi kinachowezekana, walau nipate muda wa kuwa na wewe. Au una mwanamke mwingine Jerry, na ndiyo maana unachelewesha mpango huu kwa makusudi. Hebu niweke wazi nielewe. Ndiyo dada, mimi nina uhitaji wa kazi. Kiukweli nilikata tamaa. Nimezunguka kila eneo na hakuna dalili yoyote ya kupata kazi niliyokuwa naiona. Tafadhali dadangu, naomba unisaidie, kwa maana sina hata nauli ya kurudi nyumbani. Naomba msaada wako dada. Sasa sikiliza shogangu, ulisema kwanza unaitwa nani vile? Naitwa Zubeda. Ah, nimekumbuka. Tatizo jina lako na langu yani kama yamefanana. Maana mi naitwa Zinduna, we Zubeda, yani kama matwinsi vile. Sasa siwezi kukutupa shogangu, mimi kazi ya kukupa sina, ila umekutana na Yesu njia panda, yani zigo la hela limekuangukia miguuni. Hivi ninavyokuambia, nilikuwa natafuta mwanamke mrembo kwa kazi maalum, mwanamke mwenyewe kama wewe. Dadangu, mimi niko tayari kufanya kazi ya aina yoyote ile, isipokuwa kazi za kujidhalilisha, yani kuvua utu wangu. Yani mimi nakupa kazi ya maana. Hiyo kazi hata mtu aliosoma mshahara huo alipwi. Utalipwa hela ndefu, utasahau shida zako. Wewe nisikilize, nifate mimi. Aya, basi tuelekee kwanza nyumbani, walau ukapumzike shogangu. Pole kwa matatizo, pole kwa jua.
Pendo, huo sio ukweli. Wewe unajua ninavyokupenda dhahiri shahiri. Natamani hata leo hii tuanze kuishi mimi na wewe pamoja, lakini hatuna hiyo nafasi. Kumbuka wewe ni mke wa rafiki yangu. Ndiyo, ijapokuwa hajui mahusiano yaliyopo kati yetu, lakini sio vyema kuanza kuonyesha kuwa mimi na wewe tuna kitu. Najua itamuumiza. Twende taratibu na kila kitu kitakaa sawa. Hata zile dawa unazoona anatumia pia ni sumu. Sema ni sumu inayoangamiza taratibu. Baada ya miaka 3 au 2 atakufa taratibu na itaonekana amekufa kwa magonjwa mengine. Lakini tukisema tumpe sumu, hii itatuweka hatarini. Pendo, hebu jaribu kuwa mvumilivu.
Madova, kimsingi jambo letu linazidi kuwa refu na hatuwezi kumuua mume wangu kabla hatujamuua mtoto wake, kwani yeye ndiyo kikwazo. Sasa nataka umuue Kelvin kwanza, halafu ndiyo tumalizane na baba yake. Natumai utakuwa umenielewa vizuri.
Madam, hilo litawezekana vipi? Maana Kevin hajawahi kutoka nje ya nyumba. Ni ngumu sana kufanya mauaji ndani ya nyumba yako. Unajua, ile nyumba ina ulinzi wa kisasa. Mimi nadhani ungeendelea kudili na huyo Kevin, na baada ya kumalizana naye ndio mimi nitaendelea na kazi yangu. Kwani njia za kumuua mume wako zipo nyingi na rahisi.
Mpumbavu! Sasa unanipangia kazi. Mimi ndio tajiri yako, lazima ufuate oda yangu. Wewe ndio utajua unaingiaje mule ndani na kumuua Kevin. Na kama utashindwa kazi hii, basi jiandae kunilipa ile pesa ninayokudai. Sintakusamehe. La sivyo, nitafanya njia nyingine ninazozijua.
Na unanielewa vizuri Madova. Kuwa makini usije kupotea.
Sawa madam. Ingawaje nikiri kuwa umenipa kazi ngumu sana, ila nitaifanya kulifidia deni langu.
Bosi, kila kitu kimekamilika. Lile jambo lilonituma la kukutafutia mdada kwa ajili ya kumsaidia kijana wako nimelifanikisha bosi wangu. Hivi ninavyokwambia, yani kama mbuzi kafia kwa muuza supu. Kuna mdada nimekutana naye ana matatizo kwelikweli, na nimeshamdokeza juu ya jambo hili. Naamini lazima atakubali kuifanya hiyo kazi bosi wangu.
Oh, Zinduna, hakika hizi ni habari nzuri sana ulizonipatia. Umeweza kunipa furaha. Sasa huyo mwanamke yuko wapi? Natamani kumwona.
Huyo mdada yupo. Hivi ninavyoongea na wewe nimekuja naye. Sema nimemwacha nje kwa sababu si unajua tena mambo ya protocol. Lazima niwasiliane na wewe, na wewe ndo unipe go ahead ya kumruhusu mgeni aingie kuonana na tajiri jamani.
Zinduna, huyu mtu ni muhimu sana. Ungefanya linalowezekana ili aweze kuingia hapa ndani haraka sana, haraka iwezekanavyo.
Shikamoo baba. Mimi naitwa Zubeda. Ndio yule mgeni ambaye uliambiwa na mfanyakazi wako. Baba, mimi nina shida. Nataka kazi. Niko tayari kufanya kazi yoyote ili mradi isiwe nadhalilisha utu wangu.
Oh, binti, nimefurahi sana kukufahamu. Ni kweli nami nilikuwa natafuta mdada wa kazi kwa ajili ya kuhudumia pale nyumbani kwangu, kwa maana mdada aliyekuwa awali alipata matatizo na akarudi kijijini, hivyo nafasi ya kazi nyumbani kwangu ipo, na nikuahidi tu nitakupa kazi nzuri na nitakulipa vizuri pia.
Baba, nitashukuru sana baba yangu. Utakuwa umenisaidia sana, kwa maana nilishakata tamaa kabisa na nilikuwa natarajia kurudi kijijini. Asante baba yangu, nami nakuahidi nitafanya kazi kwa uaminifu na bidii.
Usijali binti, leo utanisubiri hapa ofisini, na baada ya kumaliza kazi zangu majira ya mchana tutatoka pamoja ili tuelekee nyumbani. Naamini ukishafika huko mambo yote ya msingi tutayajadili tukishafika nyumbani. Karibu sana binti.
Unaona baridi? Na bado mshenzi wewe, mtu huna akili. Sasa una faida gani ya kubaki duniani kama sio kuongeza wingi na joto lisilokuwa na sababu? Sikia nikueleze, mwisho wako nakaribia. Nakwambiaje, huu mwezi umalizi, lazima nikupeleke kuzimu. Huyu baba yako ameshafeli. Hakuna mtu mwenye akili zake timamu anayeweza kukubali kukaa na wewe, na ndiyo maana wadau wa kazi wote wametokomea, na kwa kubaki sisi peke yetu humu ndani, hiyo ndiyo tiketi yako ya kukupeleka motoni.
Binti, nimefurahi sana kujuana nawe, lakini kama hutojali, ningependa nikufahamu zaidi na zaidi, kwa maana ya asili yako, ulipotokea, wazazi na ndugu zako pia.
Kwa majina mimi naitwa Zubeda, ni mtoto wa kwanza na wa mwisho kwa mama yangu. Simfahamu baba yangu, kwa hivyo ninahesabu kama amekufa.
Kwa maana sikuwahi kumwona hata uso wake.
Oh, pole sana sana binti. Hakika hilo jambo linahuzunisha. Mama yako yeye ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro pamoja na mama yangu. Baba, mimi na mama yangu tunaishi maisha ya dhiki sana, yaliyoandamwa na ufukara wa kila namna, na ndiyo maana mimi nimechukua jukumu hili la kuja mjini nitafute kazi yoyote ile, ili niweze kwenda kumsaidia mama yangu na kujisaidia mimi mwenyewe pia. Nashukuru sana baba yangu kama utanisaidia. Mungu atakulipa na atakubariki kwa hilo.
Awali uliniambia kuwa humfahamu kabisa baba yako. Kwa nini?
Mama alinisimulia hadithi fupi kuhusu baba yangu, nami nilijikuta natokea kumchukia, kwani aliniacha nikiwa tumboni kwa mama kabla hata sijazaliwa, na akamuahidi mama yangu siku moja atarudi, lakini hadi nimezaliwa na kufika umri huu hakuwahi kurudi, na ndiyo maana nimemuhesabu kama mtu aliyekufa kwenye maisha yangu. Siwezi kulimudu hili mimi mwenyewe. Mimi ni mjamzito. Wewe ukiondoka, mimi ni nani atayenisaidia? Kumbuka mimi ni yatima nisiye na wazazi, na ndugu zangu hawana uwezo. Tafadhali, naomba usiende huko mjini. Mbona tukiendelea kupambana hapa kijijini tunaweza kufanikiwa.
Labda unasema kweli, lakini hatuwezi kuendelea kukaa katika hali hii ya umasikini, nami nikiwa sina fursa ya kuniingizia kipato wala kazi yoyote ile. Kumbuka, nina matatizo ya kiafya na siruhusiwi kufanya kazi ngumu, na kijijini fursa pekee iliyokuwepo ni kilimo na kutumia nguvu. Acha niende mjini nikatafute maisha, na kuahidi nitarudi, na nitakapofika huko wala sintakusahau. Nitakujali kwa kila kitu. Naamini nitarudi kuwaona tena wewe na mtoto wangu.
Hapana, ukweli ni kwamba mimi sikuungi mkono. Naomba uendelee kubaki hapa. Tutapambana kwa kila namna. Hata mimi nikijifungua nitahakikisha tunajitahidi mimi na wewe kwa pamoja kuyabadilisha maisha yetu. Lakini tafadhali naomba usiniache. Naamini nitakuwa na wakati mgumu sana nikiwa mwenyewe. Tafadhali nakuomba.
Sina namna nyingine, ni lazima nimtoroke. Siwezi kuendelea kubaki kijijini. Ndiyo, lazima niondoke mjini kwenda kupambania ndoto zangu, niweze kubadilisha maisha yangu.
Sawa, nimekuelewa. Nitabaki hapa tuendelee kupambana na maisha ya hapa kijijini, wala sintaondoka na kukuacha mwenyewe.
Vizuri. Nadhani tufike kwanza nyumbani, na kila kitu naamini kitakwenda sawa. Nitakusaidia binti yangu, wala usiwe na mashaka. Yawezekana ni jambo la bahati sana lililopangwa na Mungu wewe kukutana na mimi. Ndiyo. Ndiyo binti, karibu sana. Hapa ndiyo nyumbani. Natumai utajisikia ni mwenye amani Na kujihisi uko nyumbani. Karibu sana.
Asante sana baba. Mungu akubariki. Nimekaribia.
Vizuri binti. Nafikiri tutapata wasaha mzuri wa kuweza kukutambulisha kwa familia yangu. Lakini kwa ufupi, huyu unayemuona mbele yako ni kijana wangu, anaitwa Kelvin. Ni mtoto wangu wa kwanza na wa pekee. Hakika ninampenda sana. Natumai nawe utamjali na kumpenda kama ninavyompenda mimi baba yake. Pendo, hatutakiwi kuharakisha mambo namna hiyo. Unajua swala la kumuua mtu sio swala jepesi kama namna ambavyo wewe unachukulia. Tunahitaji kuwa na ubunifu mwingi, lakini usiri sana ndani yake unatakiwa kuhusika. Kumbuka pia mimi ni rafiki wa mume wako. Haya yote nayafanya kwa sababu tu ya upendo nilionao juu yako. Hivyo nisingependa kuona unaharakisha mambo kwa namna hiyo. Tuendelee kuwa wavumilivu. Lakini Kevin ni lazima tu atakufa. Hilo jambo ni lazima na wala sio ombi.
Nisikilize nikwambie kitu. Mimi siwezi kuendelea kuvumilia vitu kwa viwango hivyo. Kumbuka sasa tunaenda nusu mwaka. Huyu mtu hafi. Mipango tunayoipanga haiendi. Kumbuka mimi simpendi yule mwanaume. Nataka afe ili kila kilicho chake kibaki kwetu. Lakini hii inaniaminisha kuwa wewe una mwanamke wako mwingine na mimi unanipotezea tu muda wangu. Kwa sababu kama ungelikuwa unanipenda basi ungelifuata ninayoyasema. Kumbuka mimi ndio mwenye mume, hivyo nina uchungu kuliko wewe. Nataka tukamilishe hii kazi ndani ya huu mwezi.
Basi mimi nadhani hatuna haja ya kugombana. Kuna namna nafikiria kuifanya.
Baba, samahani, sijakuelewa. Umelenga kuzungumza kuhusu nini hasa?
ZUBEDA, maana yangu ni kwamba hii ndiyo kazi iliyokuleta hapa nyumbani. Nataka umtazame kijana wangu, kwani amekosa mwangalizi na watu wengi wameishindwa hii kazi, lakini nakuona wewe ni mtu wa tofauti na mtu jasiri, unaweza ukalimudu hili. Mwanangu ana matatizo, ana ugonjwa wa akili. Nimejitahidi sana kumtibu lakini inashindikana. Lakini kutokana na ubizi wa kazi zangu, nilikuwa nahitaji mtu wa kumtama, kwa maana mama yake nimekuwa nikigombana naye mara kwa mara, na nahisi hatari kubwa inaweza ikatokea kwenye familia. Sawa, nafikiri tumpe sumu ya moja kwa moja, kwa sababu hiyo ndio inaweza kuyatoa maisha yake kwa haraka.
Katika siku ambazo nimekaa na wewe kuzungumza, leo umezungumza jambo lenye mbolea ndani yake. Nimekuelewa. Sasa basi, kazi yote mimi nakuachia wewe, kwa kuwa wewe ni daktari wa familia. Nadhani utafanya hiyo kazi ya kumpa sumu. Natarajia hilo mapema na tupate majibu.
Hilo nadhani tumelimaliza, Pendo. Nitafanya kadri ya unavyosema, kwani nami sipendi kuona na kukwaza mara kwa mara. Natamani sana tukae tukiwa na furaha. Kumbuka, nje ya mambo yote haya, ninakupenda sana mpenzi wangu. Usijali binti yangu, nataka nikuahidi jambo moja. Kama utaikubali hii kazi, basi nitakulipa mshahara mzuri maradufu. Lakini pia sio tu kukulipa fedha peke yake, bali nitakuchukulia kama binti yangu. Ndiyo, utakuwa kama binti yangu wa kukuzaa.
Na kukuthamini.
Sawa baba, kiukweli nina shida ya kazi. Ingawaje sikutarajia kupata kazi ya namna hii, kwani mtoto wako ni mtu mkubwa na napata shida jinsi ya kumtunza na kumtazama, lakini nitajitahidi kwa kuwa nawe umeonyesha kunijali na kunithamini. Madova, sasa jiandae kukamilisha kazi ya kumuua mume wangu, kwa maana leo mimi nakwenda kumalizana na Kevin. Nitamwekea sumu ambayo haitampa hata nafasi ya kuomba maji ya kunywa. Sasa natarajia watu hawa kifo chao kiwe kwa pamoja, ili niweze kusevu fedha kwa kuepuka gharama za kuweka misiba miwili.
Madam, nilichokuwa nasubiri mimi ni oda yako tu. Natumai kila kitu kitakwenda kukamilika sasa. Kumbuka nilishakwambia awali, hakuna kazi rahisi kama kumuua mume wako, kwani njia za kumtia katika mitego yangu ziko nyingi sana. Kilichokuwa kinanishinda ni kumuua huyo kijana wako kwa kuvamia kwenye nyumba yenu. Sasa kazi yetu imekwisha, na mimi nikutake unipe siku 3 kwa ajili ya kukamilisha hili.
Vizuri. Mimi natumai kazi yangu nitakwenda kuimaliza usiku wa leo, na kesho kwenye nyumba yangu patafungwa maturubai. Natarajia ndani ya hizi siku 3 na wewe huo umeshakamilisha kazi yako, la sivyo utakuja kuniona mbaya Madova. Unajua kabisa katika masuala haya sipendagi mzaha. Tukipanga jambo liende kama tulivyokubaliana. Sitaki uzembe kama kipindi kile cha awali. Nafikiri umenielewa.
Kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa, madam. Wakati huu na kuhakikishia, nitakuletea kichwa cha mume wako ukitazame kikiwa kinavuja damu.
Mganga, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja la msingi siku ya leo. Tumeanza kazi hii kwa muda mrefu sana, lakini hakukuwa na matokeo yoyote. Nilichogundua ulikuwa unanihadaa tu, wala hukuwa unanisaidia katika kuhakikisha ninamuua mtoto wa mume wangu. Tazama, hakuna jitihada ulizozifanya zilizozaa matunda. Sasa nisikilize, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja. Ninataka urudishie pesa zangu kwa sababu jambo letu halijafanikiwa. Wewe mwanamke, hebu acha utani na mizimu. Toka lini ukasikia pesa inayopewa mizimu inarudi kwa binadamu? Nisikilize, ulichokitoa ulikitoa kama sadaka kwa ajili ya wakulu wangu, nao waliifanya kazi yako ipasavyo. Ila kumbuka, nilikwambia wazi kwamba wanaweza wasikubali kuua, na ndicho kilichotokea. Mganga, naomba nisikilize kwa makini. Mimi nilitaka waue. Nimekuja kukulipa pesa yangu kwa sababu ya kazi ya kuua. Sikuwa na kazi nyingine mimi. Sasa sioni chochote walichonisaidia hao wakulu wako, na ndio maana nimekuja hapa kutaka unipe hela yangu. Hivi unajua ile pesa nimeipata kwa shida sana. Nimefanya jambo gani baya na la siri hadi napata ile pesa? Wewe hujui. Unachukua tu pesa yangu na kuitumia unavyotaka kwa kunihadaa. Nakwambiaje, leo pesa yangu utaitapika. Binti, tafadhali naomba uchunge kinywa chako, kwa maana naweza kukufanya jambo baya hadi serikali iliyoko madarakani ikanishangaa. Tafadhali kuwa mstaarabu na usipige tena kelele kilingeni kwangu, na ikiwezekana geuka uondoke bila kutazama nyuma. Hehe, yaani kumbe wewe hunijui kama mimi ndiyo Pendo.
Naitwa Pendo. Jina langu ni la furaha na linalomaanisha kupendana. Lakini moyoni mwangu mimi ni mtu mbaya na mchafu. Na leo nakwambia nitakuonyesha kazi. Kwanza wewe mganga ni feki. Hauna uganga wote ule. Umekaa kutapeli watu. Tazama, umekula hela yangu na bado unaniletea longolongo ya maneno. Sasa usinitishe. Siondoki kwenda kokote hadi unipe hela yangu. Kama una la kufanya, hebu nifanye nikuone. Mwanamke, ninakuonya kwa mara ya mwisho. Geuka na uende zako. Nisije nikakupa madhira yasiyokufaa na ukajuta siku zote. Hivi wewe unayemtisha ni nani? Hebu fanya kitu nikuone. Fanya hicho unachotaka kukifanya ili nithibitishe kama kweli sasa wewe ni mganga. Leo ni mara ya mwisho na kuonya. Usije ukarudia tena kuongea maneno ya kipuuzi hapa kilingeni kwangu. Na una bahati ni vile tu na kuheshimu. La sivyo ningekuacha uondoke hapa ukiwa na sura ya mnyama. Na kusihi mwanamke, uchunge kinywa chako na wala usije ukadharau kazi yangu. Basi mganga, naomba unisamehe. Unajua ilikuwa ni hasira. Kwa kuwa naona tunazidi kuchelewa jamani. Hatuna muda kabisa. Nisamehe, sintarudia tena. Lakini naomba uangalie namna ya kufanya juu ya hili jambo langu. Ni kweli jamani, nahitaji mali. Mali ndiyo kila kitu kwangu. Ninaomba msaada wako mganga. Mwanamke, mali iko shambani. Hapa tunachokitafuta ni dhambi. Ina maana wewe hujui kuwa kuua mtu ni dhambi? Najua mganga, lakini sina namna nyingine. Jamani, kama madhambi na makosa tutahesabiwa kwa Mungu. Hapa duniani ni sehemu ya kurelax na kuenjoy, na hatuwezi kuenjoy bila fedha. Nipo kwenye jitihada za kutafuta pesa. Mungu atanisamehe tu. Tukamilishe hili.
Dokta, kuna jambo linaniumiza sana kichwa. Ni kweli nimefuata ushauri wako kama namna ambavyo ulinielekeza, lakini yule mwanamke ambaye nilimpata kwa ajili ya kwenda kumpa kijana wangu Kevin, nahisi kuna walakini ndani yake. Ndiyo, ni kama binti ninayemfahamu na ninahisi nina mahusiano naye ya karibu sana. Mahusiano ya karibu kivipi? Sijakuelewa. Labda ufafanue. Unajua, wakati najitafuta kipindi kile na kuja mjini, kijijini niliwahi kuacha mwanamke fulani aliyekuwa na ujauzito, na huyu mwanamke sijawahi kumuona tena hadi wakati huu, kwani sikuwahi kupata motisha ya kumtafuta tena. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya huyu binti, ni kama yanalingana kabisa na namna ambavyo mimi nilivyokuwa nikiishi na yule mwanamke zamani na kila kitu alichonieleza. Hivyo nina mashaka, nahisi yawezekana huyu binti akawa ndiye yule binti ambaye nilimwacha akiwa tumboni kwa mama yake wakati ule. Kiukweli napata mashaka na maswali. Aisee, hizo ni habari mpya sana, na unatakiwa kufanya uchunguzi wa kina, isije ikatokea mtu na dada yake Kaenda kuvunja amri ya sita, unajua itakuwa ni sawa na laana. Inabidi ufanye uchunguzi wa kina na ulihakikishe hili ili ufahamu kama yeye ndiye.
Sina namna nyingine ya kufanya. Hapa ni lazima nitumie mbinu za Cuba, maana hakuna ninayemwelewa na hakuna aliye upande wangu. Tazama, dokta pamoja na kumpa hongo zote za fedha, hadi penzi langu nimempa, bado haonyeshi ushirikiano na mimi ule wa kutaka kabisa tumalize hili jambo. Mganga naye ana sita sita kufanya maamuzi ya mwisho, eti mizimu yake haitaki kuua. Sasa ninachokifanya leo, ninakwenda kumuua Kevin kwa mikono yangu, wala sintojali lolote. Swala ni kufika pale na kuweka chakula ambacho atakula yeye, nikiweke sumu, ale afie huko mbali, asinipotezee mimi muda. Kichwa kinaniuma.
Ingawaje naona tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana juu ya uchunguzi wetu, kwani nina ushahidi wa kutosha sasa unaoonyesha Pendo alikuwa akihitaji tumdhuru kijana wako kwa madawa. Nimekamilisha kazi yangu na nimefanya yote haya kwa sababu wewe ni ndugu kwangu, sio tu rafiki. Dokta, binafsi nikushukuru sana kwa muda wako uliotumia katika kunisaidia, kwani naamini kabisa umepoteza muda ili kufanikisha huu uchunguzi ambao utatusaidia kumtia hatiani Pendo kwa kupanga njama za kumuua kijana wangu. Ingawaje pia natambua yeye ndiye anayehusika moja kwa moja na kumpa ule ugonjwa wa ajabu kijana wangu. Nitafuatilia hili kwa undani, lakini mwisho wa yote ni kushukuru.
We binti, ni nani? Mbona uingia kwenye nyumba yangu bila utambulisho wowote? Unawezaje kuingia kwenye mji wangu bila malikia kujua habari zako? Shikamoo. Mimi naitwa Zubeda. Nimeletwa hapa na baba. Yeye ametoka mara moja, ila aliniambia kuhusu maagizo yako kuwa utakuja, na yeye alisema atarudi kukuelekeza kila kitu. Baba? Ni baba yako gani ambaye amekuleta hapa nyumbani? Ina maana huyu mwanaume amefikia hatua ya kuniletea watu ambao mimi siwajui bila hata kunishirikisha. Jamani, hizi ni dharau za kiasi gani? Yaani mtu naonekana sina thamani kwenye nyumba wala sina maamuzi yoyote kama mke. Aya, umekuja hapa kama nani? Nini kimekuleta? Na amekuleta kwa ajili ya kitu gani? Hebu weka maelezo sawasawa kabla sijaamua maamuzi mengine. Anaweza akarudi hapa na asikukute. Namaanisha baba mwenye nyumba hii ndiyo ameleta hapa, lakini hata hivyo ye mwenyewe amesema atarudi, wala hatokaa muda mrefu. Kuna mtu ameenda kuonana naye mara moja sehemu, atarudi kufanya utambulisho. Mama, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kufanya kazi. Ndiyo, nilikuwa na shida ya kazi na kuna mtu ndo aliniunganisha hapa.
Kwa mujibu wa ushahidi ambao nimeuona na kusikia kwa masikio yangu, mke wako moja kwa moja anaingia hatiani. Hatuna muda wa kupoteza. Sisi kama mamlaka inatakiwa tukamshikilie sasa hivi. Halafu taratibu nyingine zitaendelea za kimahakama ili kuthibitisha juu ya makosa yake. Vizuri afande. Mimi kimsingi kila jambo niliache kwenu sasa, kwa maana nyinyi mwajua zaidi ni wapi muanzie na wapi mmalizie. Lakini kimsingi mimi siungani mkono na lolote linalofanywa na mke wangu. Niko kinyume naye na naunga mkono jitihada za kumshtaki, kwani Ni kweli ana hatia.
Sasa usikilize kwa makini. Humu ndani mimi sihitaji mfanyakazi wa aina yoyote yule. Usitaki kuja kuniharibia mipango yangu binti. Na pia usipende kufakamia fakamia maeneo usiyoyajua. Kuna siku utafakamia pabaya. Wewe unadhani kila nyumba ni nyumba ya kuingia na kufanya kazi? Sasa kwa usalama wako, jitahidi uondoke hapa kabla hata huyo mtu aliyekuajiri hajarudi. Kwa maana utakuja kusababisha zogo lisilokwisha. Umenielewa we binti? Acha kunitumbulia macho kama changudoa ameona pochi la noti. We mpumbavu nini? Nimekwambia nyanyuka uondoke. Au sio Mtanzania wewe, uelewi Kiswahili? Ehe, tena huyo mpumbavu ndio anarudi. Sasa ataniambia kilichomfanya niletee mtu humu ndani wakati mimi huyo mtu simfahamu. Yaani leo atanieleza vizuri kilichofanya kanga asiwe na manyoya.
Mwanamama, kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Unatakiwa kufika kituo cha polisi juu ya kujibu tuhuma zako za kuratibu mauaji dhidi ya kijana wako Kevin.
Jamani, ni mauaji gani ambayo mimi nimeyaratibu? Mbona nataka kusingiziwa vitu ambavyo sivijui? Mume wangu, umenichoka. Umeamua kunisingizia mambo. Mimi nataka kumuua Kevin. Nimuueje jamani mtoto wa watu? Mtoto anaumwa. Mimi mwenyewe nimehangaika kumsaidia ili awe sawa. Leo jamani mnanilipa hivi. Yaani mimi nimuue Kevin? Nataka ushahidi. Sijafanya lolote lile na wala sihusiki na lolote.
Pendo, hakika sikuwahi kufikiri kama wewe mwanamke ndiyo mfano halisi kabisa wa shetani. Nini ambacho likikosa kwangu? Tazama, kwa muda wote huo umekuwa ukipanga njama za kumwangamiza kijana wangu Kevin, na ushahidi wote ninao. Ushahidi wa video hadi sauti ulizorekodiwa wakati ukizungumza na daktari juu ya kupanga mpango huu dhalimu. Sidhani kama una namna ya kujitetea kwenye hili, na binafsi umenikwaza sana, wala sioni namna ya kukusamehe. Wewe ni mtu mbaya sana. Ni lazima ukawajibike katika vitengo vya kisheria kwa makosa haya uliyoyafanya. Ushahidi upo, wala hakuna haja ya kupindapinda kona, na kila kitu utaenda kukutana nacho mahakamani. Pendo.
Yule kijana hana makosa yoyote na wala hana hatia. Halafu huyu mtu ananiletea dharau na kunidhihaki mbele ya kilinge changu. Ni vyema nikauondoa uchawi uliokuwa juu ya yule kijana, kwani hata mimi namuonea huruma, anateseka pasina sababu. Aisee, kichwa kinaniuma sana. Mbona kama sijielewi? Kuna nini? Baba naye yuko wapi? Jamani, mimi sikubaliani na hilo. Mbona mnanisingizia? Malengo yenu jamani nikafie jela. Jela sio pazuri jamani. Hakuna jambo jema na la fahari kama uhuru. Mume wangu, naomba tukae tuyajadili jamani. Msinipeleke mbele ya sheria. Najua nitaangamia. Mume wangu nisamehe jamani. Nakuomba unipe muda nikuelezee yote yaliyotokea. Na nikwambie nimeyafanya yote hayo kwa nini. Naomba mume wangu.
Afande, mkamate huyu mama tuelekee naye kituo cha polisi. Huko ndiko atakwenda kujibu tuhuma zake. Hapa hatuna muda wa kumsikiliza.
Mama, naomba utii sheria bila shuruti. Ambatana na mimi tuelekee kituo cha polisi.
Ah, pole sana mwanangu. Yawezekana umepitia changamoto za hapa na pale zilizosababishwa na mke wangu.
Kwani namjua ni mtu ambaye atakuwa amekusumbua kwa namna moja au nyingine. Lakini naomba uniwie radhi mimi. Vipi lakini sasa unajisikiaje kuwa hapa nyumbani?
Mimi najisikia ni mwenye amani baba. Ingawaje nilipata mashaka nilipobaki hapa na mama. Alikuwa akiniambia kauli ngumu sana, na baadaye alifikia hatua ya kunifukuza kabla we hujaingia.
Pole sana. Nilijua tu hayo ni lazima yatatokea. Sasa kila kitu kimekwisha. Jambo lililobaki hapa ni wewe kuweza kuanza kazi yako iliyokuleta hapa. Lakini nilikuwa na maono mengine. Kabla ya wewe kuanza kazi, nilitamani unifikishe kijijini kwenu ulikozaliwa ili nikamuone mama yako, kwani sio jambo baya kama tutafahamiana kiundani zaidi. Unajua wewe ni binadamu, yawezekana siku ukapata matatizo na mimi nisijue ni wapi nitakupeleka. Kwa hivyo nilikuwa na kuomba muda wako uweze kunipeleka alipo mama yako, na baada ya kumuona basi kazi utaanza rasmi katika hii nyumba.
Hamna tatizo baba, wewe utanipangia muda na wasaha ambao naona unafaa ili tuweze kuelekea nyumbani. Pia litakuwa jambo jema. Hata mama yangu naamini naye atafurahi sana, kwa maana aliniruhusu akiwa na wasiwasi sana.
Baba, najihisi ni mwenye kuchoka sana na kichwa kinaniuma. Sikuwa hivi kabla. Nahisi akili yangu ilisimama kufanya kazi yake. Sasa najiona mwenye kujitambua zaidi baba.
Kevin mwanangu, umepona? Baba, unamaanisha nilikuwa naumwa? Kwani nilikuwa naumwa nini? Mbona mimi najiona niko sawa? Mwanangu, hatimaye tumeshinda vita. Uko salama sasa. Sifa na utukufu virudi kwake yeye muumba wa mbingu na ardhi aliyekuwa juu. Hakika nina amani na furaha sana kijana wangu.
Jamani, naombeni msaada mnitoe. Humu ndani sio pazuri. Tazama pameandamwa na giza. Jamani, mimi naishia gerezani. Mume wangu, nisamehe. Nitoka nirudie tena jamani. Najuta mimi. Nitampenda Kevin, wala sitamwendea tena kwa waganga kumroga. Naomba msamaha jamani. Mume wangu, popote ulipo jamani, naomba uje kunisaidia. Siwezi kubaki hapa. Jamani, ningejua ningempenda tu Kevin. Haya yote yasingetokea. Ningemlea Kevin kama mtoto wangu wa kumzaa kwa mapenzi. Yote haya yasingetokea jamani. Najuta mimi.
Mwanangu, hakika nina amani sana moyoni mwangu. Na siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee sana, yenye kumbukumbu nisizozisahau maishani, kwa kumuona kijana wangu Kevin akiwa ni mzima mwenye kuzungumza na kujitambua. Sasa nafikiri tumebakisha jambo moja la msingi. Zubeda, sasa inatakiwa twende huko kijijini kwa mama yako ili nikamuone kwanza. Kama nilivyosema awali, malengo ni kukutambua zaidi, kwa maana nyinyi wote wawili ninawachukulia kama watoto wangu sasa.
Baba, mimi nikushukuru sana kwa wema wako, lakini pia niko tayari tuelekee nyumbani ili ukamuone mama yangu, maana najua litakuwa ni jambo jema sana.
Usijali Zubeda. Imekuwa kama bahati wewe kuingia kwenye hii familia.
Na kimsingi kama nilivyosema awali, sisi ni familia moja. Lakini baada ya kukufahamu, nataka niangalie fursa itakayokufaa zaidi. Kwani kimsingi mtoto wangu sasa ameshapona, nawe hautakuwa na kazi ya kufanya. Lakini hii haitasababisha eti nikuondoe au kukufukuza hapa nyumbani. Hapana, nitakusaidia. Kama una aina yoyote ile ya ndoto, niko tayari kuitimiza. Kikubwa ni kufahamu kiundani.
Siku zinakwenda sasa na sina taarifa yoyote kumuhusu mwanangu Zubeda. Mbona najihisi ni mwenye wasiwasi? Ee Mungu wangu uliye hai, naomba umlinde binti yangu, umwepushe na madhira. Nakuomba ee Mungu, huyu binti yangu ni kama ngao na jicho, namtazama yeye, namtegemea peke yake. Malaika walinzi, naomba mkamsimamie.
Zubeda, kumbe unaishi mbali sana. Mwanzoni uliponiambia unaishi Morogoro, nikajua ni vijiji vya mwanzoni mwanzoni. Ijapokuwa katika kumbukumbu zangu za utafutaji wa maisha, ni kama nilishawahi kufika maeneo haya ambayo tunaelekea.
Ni kweli baba, zamani tulikuwa tunakaa vijiji vya mwanzoni, lakini kutokana na ugumu wa maisha hatukuweza kumudu maisha ya huko mjini. Ikabidi tusogee vijiji vya ndani zaidi, kwa maana huko tuna mashamba na mimi na mama yangu tunategemea kilimo kuendesha maisha yetu.
Vizuri. Kitu pekee nilichokipenda kutoka kwako ni vile unaonekana una hitaji la dhati kabisa la kuweza kuyatafuta maisha. Yaani unataka kushindana na changamoto za umaskini. Vizuri. Ni mabinti wachache sana waliokuwa na maono kama ya kwako. Wengi wameishia kuwa wakataji tamaa baada ya kuona mambo yakiwa yanaenda ovyo. Mimi nikupongeze, na ndiyo maana naahidi wakati wote nitakusapoti kwa kadri niwezavyo.
Nashukuru baba.
Hata hivyo, ni lazima utatakiwa upate muda wa kwenda kujiongeza kielimu, kwa sababu unajua elimu ni kitu bora sana maishani na kinamfanya mtu kuwa na uelewa zaidi. Kwa maana naweza nikakupatia kazi nzuri ya zaidi uliofikiria hiyo ya kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo natarajia kukuona ukiwa ni mtu mwenye uelewa mkubwa kifikra na kimawazo. Kwa kuwa jitihada najua unazo, basi kila kitu kitakwenda kuwa sawa.
Ni kweli baba, umri umenitupa, lakini hiyo ilikuwa ndiyo ndoto yangu kubwa na ya pekee. Nilitamani kusoma ili nifike elimu na viwango vya juu kimasomo, walau niweze kupata kazi nzuri ya kumsaidia mama yangu. Lakini kutokana na umaskini niliyousema, mama yangu alishindwa kunilipia karo ya shule, na ndiyo maana wote wawili tukajikita kwenye kilimo ili tu tushindane na njaa. Hapa ndiyo nyumbani baba, karibu sana.
Oh, asante sana Zubeda. Nimeshukuru sana kupafahamu. Nimekaribia.
Sawa baba, basi naomba tukaribie ndani ili kwa pamoja twende tukamsalimie mama na pia umuone na kumfahamu. Karibu mama. Shikamoo. Habari za siku nyingi.
Mbele yangu ni kitu cha kufananisha ama ni kweli ni wewe?
Ni mimi, wala hujafananisha. Mwakashina, ni wewe mpenzi wangu. Habari za siku nyingi, nimekutafuta kwa muda sana na sikuweza kujua mahali ulipo.
We mwanaume ni mbaya sana. Ukweli sitaki kukuona mbele ya macho yangu. Unanitia maumivu, unanikumbusha mambo ya zamani. Naomba upotee hapa, potea haraka sana. Mama, mbona siwaelewi? Mnaniweka njia panda. Kuna nini kinaendelea? Unamaanisha unamfahamu? Huyu ndiyo yule mwanaume mshenzi niliyekwambia alinitelekeza nikiwa na ujauzito wako bila kunijali wala kunithamini. Nini? Baba yangu? Kivipi mama? Mbona sikuelewi? Unamaanisha huyu ndio baba yangu mzazi?
Zubeda mwanangu, nitumie fursa hii kukuomba msamaha mwanangu. Ni kweli, na tangu awali nilipokuona na kusikia maelezo yako, nilihisi wewe una kitu na mimi. Hata hivyo, naamini huu ni mpango wa Mungu wa kuwezesha mimi kukutana na wewe. Ingawaje nikiri dhahiri nimewakosea sana wewe na mama yako kwa kumtelekeza kwa muda wote huo bila kujali wala kumjulia hali yake yeye pamoja na wewe. Uniwie radhi mwanangu, lakini nakuahidi nitakuchukua sasa, na ni ahidi pia nitimiza ndoto zako zote, kwa kuwa wewe ni binti yangu. Nisamehe sana mwanangu.
Baba, kama ni wewe kweli, ni kwa nini ulituacha mimi na mama yangu tukiishi wenyewe maisha ya kuteseka bila msaada wowote? Na ikiwa wewe ulikuwa na uwezo wa kutusaidia, kwani una mali nyingi sana, kwa nini hukutukumbuka?
Nisamehe sana mwanangu Zubeda. Najihisi kuugua moyoni. Kiukweli nashindwa hata pa kuanzia ili mniweze kunielewa. Lakini ukweli kwamba najutia kila kitu. Kila kitu. Na hata kuanzia sasa niko radhi kuwachukua wewe na mama yako ili tukaishi pamoja maisha ya furaha na amani. Mwanangu, nadhani wewe ulishuhudia changamoto nilizokuwa nimezipitia. Nilioa mwanamke shirikina ambaye aliniroga akanifunga akili yangu nisiweze kukumbuka jambo lolote kuhusu familia yangu ya huku kijijini. Lakini pia ulishuhudia alimfanya kijana wangu Kevin asiwe mwenye kujitambua. Nikiri, ilikuwa ni nguvu ya kishirikina iliyokuwa ndani yangu, na ndiyo maana niliwasahau nyinyi nyote. Nisameheni sana, nakiri kwa dhati ya moyo wangu.
Mimi sina muda wa kusameheana na mtu. Naomba uondoke nyumbani kwangu, niache niishi maisha yangu. Sikuhitaji, sikuhitaji. Ondoka muda huu huu. Mama, kama ukweli ndio huo, mimi sioni haja ya kuendelea kuweka kisasi, kwa maana baba mwenyewe amekiri makosa yake. Nakumbuka sisi ni wanadamu. Ikiwa Mungu anatusamehe kwa makosa makuu tunayomtendea, kwa nini wewe usiweze kusamehe mama? Tafadhali naomba msamehe baba, na ikiwezekana tuanze maisha mapya kama ambavyo anasema, ili tuishi kwa upendo na furaha. Hata mimi nilikuwa natamani kuwaona wazazi wangu mkiwa mko wawili, na leo hii ndoto yangu imetimia. Baba, mimi binafsi nimekusamehe, wala sina kinyongo na wewe. Naamini hata mama na yeye atakusamehe tu.
Ni hasira.
Zubeda mwanangu, mimi nikushukuru sana kwa kuwa na hayo maono na kuamua kunisamehe baba yako kwa dhati kabisa. Kama mama yako naye ataamua kufanya hivyo, hakika nitakuwa na amani moyoni mwangu.
Usijali baba, naamini mama atakusamehe tu, ni swala la muda.
Dada Zubeda, nimefurahi sana kukufahamu. Karibu sana nyumbani.
Asante sana kaka Kevin, nashukuru. Nimefurahi pia na mimi kukufahamu.
La azizi wangu, nikukaribishe kwenye ulimwengu wetu mpya wa mapenzi. Hakika nilikukumbuka sana. Nimekukumbuka sana.
Hata na mimi nilikukumbuka sana.